Nitoe title deed ya baba wangu. Title deed ya baba wangu utanipatia.
Sikiza, sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia
Mama amechukua simu mzee.
Utanipatia.
kwanza, tulia kwanza.
Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatuninia hapa.
Title deed.
Chukua hiyo simu. Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono.
Title deed utanipatia.
Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani? Chukua simu.
Atanipatia title deed. Ah! Title deed utanipatia.
Hii kesi ni mzito. Na wewe uwezani na kesi ya mashamba na matitle.
Eh.
Wewe huwezi jua hiyo title kulianza aje ndio ikuje ifike hapa. You might do this, kumbe there's somebody behind this, hata wa familia yenu.
Nikiamua kuaruka na hiyo title, juu title iko, si tu ndo tuko nayo.
Kwamba nakuomba usipige.
Bro, umesemaje? Rudia, rudia.
Nimeuliza nikiweza amua, nikiweza amua kuaruka mtadu.
Rudia, umesemaje? Hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you manze. Mimi nimesema asante, tumechoka sana. Na bado tunasema kupumzika ni mbinguni, lakini hapa dunia ni kutafuta na kuchoka. Juu hata kwa mbinguni yenyewe hata juu kama hata tutapumzika. Sababu maybe tutaenda huko kuimbia Yesu, tukidansi na malaika, tukikunywa maziwa na mikate na chapati. Hata unasema nini? Fika mbinguni, mbona unaniuliza kama mimi nitafika mbinguni? We utafika mbinguni? Angalia wewe aliuliza, wewe unajua kama utafika mbinguni. Mimi nitafika mbinguni by that. So my true fan, tuko hapa kwa sababu ya tumeita Mary kulingana na history yenye mmeona hapa ya huu msee wa agents, eh? Jamaa anajitetea sana, anasema yeye ako sawa. Lazima Mary aende majuu date 26.
Hana ubaya na mtu.
So mimi nimeshindwa date 26 anaenda aje majuu. Lakini tuachane na hiyo. Mary anakuja hapa, wewe wao wenyewe waongeleshane. As venye walijuana waongeleshane, watuambie. Mary amuulize title iko wapi na mbona alikuwa anamdanganya? Juu Mary amesema hata kwenda kuongea na wazazi ni very hard. Ako wapi? Acha kuja haraka haraka basi. Bro, ukue tu mkweli na niwaambie msichana tu ukweli. Unajua hii Nairobi tunajua watu utafuta. Lakini mbona utafuta na pia nini na shamba ya wenyewe? Unajua title ni shamba ya wenyewe?
Hakuna, unajua shamba hakuna mahali inaenda.
Hakuna mahali shamba inaenda. Kuchukua title unajua mnaweza endea shamba ya wenyewe na muda.
Shamba ni kama guarantee tu yetu that ye ni client wa kukaa. So hakuna haja, hakuna haja.
Lakini sasa mbona mchukue title? Mbona uchukue title?
Okay, iko hivi hivi. Pesa it's either tumalize kuclear mara mbili. Tukishikilia title yeye akienda tu, kama tutamlipia hizo vitu zingine zote.
Lakini na mbona hizo message zinasema mumuruke? Na hata tukumalizia ukakatalia simu yako.
Hapana. Wewe umesoma vitu zingine.
Hakuna. Madam,
Hata hizo message sijui umepata aje.
umeona tumejificha kwa msitu.
Sijui umetoa wapi.
Viatu zimekataa kuingia sasa. Mpaka unatoa viatu.
Acha nitoe.
Madam, unajua nimekuambia usiende kwa polisi sababu ya some of you reasons.
Yes.
Kuna mtu anaweza sema pale ningeacha uende kwa polisi. Lakini pia kwenda kwa polisi sometimes inasaidia na tena sometimes inakosa kusaidia. Sababu you might go into the police usikie tena umeambiwa kuna pesa yafaa utoe. Na ni kama maybe huyu msee mlielewana kwa uzuri, still mnaweza ongea na yeye mjue venye mnaweza elewana. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Ikishindikana ama ikizidi ndio tutaweza kwenda kwa polisi. Umenielewa?
Sawa.
So before you made that decision, jo ameniambia mtaongea. Na wewe mwenyewe ndiye hata amesema tukuite muongee. Na kama amesema tukuite, wewe muulize maswali kwa unataka kumuuliza. Na muulize maswali ujue ukweli kumuhusu. Sawa?
Sawa.
And now you are free. Karibu.
Asante.
Ndio huyo pale.
John, niambie.
Mary, kitu ya kwanza ile tu kusema tu ukweli. Ase mi kimi nimefeel vibaya bana, ungewasikiza hata unge nini na wao. Unacheki?
Hapana, Aris ni nani?
Okay.
Mbona mnani discuss na Aris?
Aya, acha nitakueleza tu hizo vitu zote.
Ehe.
Lakini hawa watu ndo wameelewa.
Hata hata acha hata hiyo ikae.
Hawa watu ndo wameelewa story vibaya vibaya. Sasa na sitaki tu nini, sitaki tukorofishane, nataka tu tuelewane. Sawa? So iko hivi. Alice ndo boss wangu. Yeye ndo mwenye agency. Sawa? Na the reason is why nilikwambia mimi ndo mkubwa ni kwa sababu department yenye inashughulikianga watu kuenda ni yangu. Mimi ndo nimesimamia.
Hujai niambia mambo ya Aris, hujai niambia uko na boss mwingine.
Juu si muhimu, si muhimu.
Uliniambia ofisi ni yako.
Si
Uliniambia nilikuuliza vizuri. Una deal na watu wengine?
Ukaniambia hapana, wewe ndio peke yako.
Okay, hebu ngoja nikuulize swali.
Na pesa nimekuwa nikikutumia wewe.
Ukienda kwa shule uambie principal stories za dorm, si atakwambia uende kwa boarding master? Si ndio?
Eh.
Juu yeye ndo mkubwa hiyo sekta.
Eh.
Bas, same na hii. Alice ndo mwenye agency, lakini mimi ndo nimesimamia department ya immigration sasa hivi.
Lakini ungeniambia uko na mkubwa, ungeniambia uko na mkubwa.
Na si leo ilikuwa tuende kwa ofisi. Sasa unaona vitu zimehappen.
After 4 months leo ndio umekubali after imejulikana. 'Cause hata isipokuwa ni kujulikana huku umenitajia from the word go.
Ah, si after imejulikana, ngoja. But tungeenda huko tu ungepatana naye.
Lakini huku umeniambia.
Okay, pole kwa hiyo, but anyway, mi sioni kama hii kitu ilikuwa relevant.
Hapana, imagine hapa John, hapana.
Unaona? Na title deed yako manzee, cheki.
Ya kwanza nilikopa pesa nikakupatia. Nilikopa pesa nikakupatia ya kwanza. Na nikakwambia mimi si yuko job. Kwetu tuko maskini, hatuna pesa. Mamangu anaenda kulimisha, nikakupatia hiyo pesa ya kwanza.
Na si eti sielewi. Sasa ulikuwa unataka nichukue loan na title deed yenu, alafu ulipe nani?
Acha kuniambia mambo ya loan. Juu ungeniambianga hii story kitambo siendi. Tena mlikuwa mmeongea, mmediscuss siendi.
Okay, nikuulize swali. Shamba eka 10, shamba eka 10 Murang'a ni pesa ngapi?
Acha mambo ya pesa. Mlikuwa mmeniambia, mimi sijui ni pesa ngapi for now.
Hiyo kitu iko over, iko almost 10 15 M. Unaona?
Lakini wewe uko umeniambia hivyo, wewe uliniambia.
Juu cheki, cheki. There's no way, there's no way. Sawa, umenipea title.
Wewe umejua nimekuwa nikijicommit.
Umebakisha 180,000 peke yake.
Mimi nimekuwa nikijicommit kabisa.
Na sinajua.
Lakini mbona ukanifanyia hivyo? Mbona hukuniambia Alice ni nani?
Ah, ona. 24th ya hii mwezi tulikuwa tuende upigwe passport.
Haujaniambia.
Fingerprints. Si hizo vitu zote ilikuwa tuende tuongee kwa ofisi.
Hapana. Hiyo ofisi ni mimi nimekuwa nikikuforce twende.
Tangu ngoja. Tangu tupatane na wewe, ngoja, tangu sawa, sawa, sikatai.
Mimi nimekuwa niki insist twende kwa ofisi, twende kwa ofisi.
Sikatai.
Unaniambia huyu uko busy.
Bana jo. Tangu tupatane na wewe, tumepiga story yote kuhusu hii kazi?
Hapana, ikuwa ikue hivyo.
Hatujapiga, si ndio?
Hapana, iko ikue hivyo.
Si unaona ilikuwa tuende tu kwa ofisi.
Ah, iko ikue hivyo. Fanya hivi John, juu ya mambo mingi nipatie tu hiyo title.
Title iko kwa ofisi, vitu zote mimi nataka nikuonyeshe tu ziko sawa. Ziko sawa. Ah, si hakuna nini, ah, si achana wao.
Hapana, lakini unaona huku umenitajia hiyo maneno, huku umenitajia hiyo maneno John.
Ah, cheki, acha kunisukuma.
Hapana, huku umenitajia hiyo maneno.
Hakuna haja na vurugu.
Hapana, huku umenitajia.
Cheki, hakuna haja na vurugu.
Hapana, mi John acha. Hiyo Alice ni nani?
Ona.
Alice ni nani?
Hebu tulia kwanza.
Hapana.
Tulia kwanza.
Hapana, Alice ni nani? Alice ni nani?
Tulia kwanza. Cheki.
Alice ni nani?
Nimekuita tuongee.
Nitaenda kusema aje?
Nimekuita tuongee.
Nitaenda kuambia madhe aje?
Ona.
Nitaanza wapi? Hebu kwanza nitaanza wapi?
Ona madam. Cheki, Mary, hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Hapana. Hapana, Alice hapana.
Title yako iko sawa.
Hapana, hapana. Piga simu, piga simu.
Cheki, hebu si umtulize tu.
Unajuaje title iko sawa?
Piga simu kwa ofisi.
Juu iko kwa ofisi.
Piga simu.
Wewe
Atuletee hapa.
Unaona?
wakati ulichukua title, wewe uliambia wazazi?
Mpigie simu. Sikusema, nilichukua title, hakuna mtu anajua.
Nini kilichofanya uchukue title upewe huyo?
Aliniambia, nilimwambia, tuliongea, mi sina hii pesa yote. Na ninataka kuenda kufast any kitu na imekuwa ikidelay 4 months now, imekuwa ikidelay. Akaniambia ni nini inaweza simamia? Nikaenda nikafikiria, nikafikiria, nikaiba title. Nikakuja nikamuuliza ama inaweza, akasema iko sawa. Nikampatia hiyo document. Unaona? Sasa anaanza kuniambia nimebakisha 180 sijui.
Sasa
180,000.
Eh.
peke yake.
Bro, nikuulize swali.
Alafu ngoja.
Na sasa hizi already nimeshampea pesa ingine.
Madam, simama hapa, simama hapa. Bro, nikuulize. Title yenye ulimpea ni ya eka ngapi ya shamba?
Eka 10.
Eka 10.
Eka 10. Bro, can you compare eka 10 ya shamba
Na si ndo maana mimi sijatake any step na hiyo title.
na 180 Kenyan shillings, 180,000 Kenyan shillings?
Siko. Ndio maana si, that's why nimekuwa nikimuitisha do. Nataka amalizie, mimi nikimpushia hizi process zingine. Passport niko sure atapata.
Okay, haya.
Ticket niko sure atapata.
Hiyo pesa yote nimetoa for so
Unaona?
So far, so far, so far ni nini umemfanyia kwenda London?
far hajanipea hata. Hakuna hata
Na si
So far nini umemfanyia?
passport sina.
leo ilikuwa tuende kwa ofisi, tuchukue details, tupige hizo picha,
For the last 4 months mtu
Hapana, nilimwambia hadi sina birth certificate.
assign everything else. Ngoja.
Akaniambia nigoje. Si angekuwa hata at least ameteka step.
Do ya kwanza.
Okay, hebu nikuulize, hii process yote ya kwenda majuu, tuachane na title. Kuna mtu wenu wa familia, mzazi anajua unafaa kwenda majuu?
Hakuna mtu anajua, ni sister yangu tu peke yake. Sister yangu peke yake.
Sasa hebu ona, cheki kito, nikwambie tu venye kunaenda. There's no way nitashikisha shamba ya 10 million ya nini ya 10 acres, of which eka moja is hiyo area shamba iko over 3 years.
Hapana. Hapana John.
Sawa?
John, fanya hivi, piga simu, apige simu kwa ofisi,
Alafu
Sister yako ako wapi?
pesa
niletewe.
Sister yako ako wapi?
Sister yangu anaishi hapa Kiambu. Sister yangu ako Kiambu.
Nani ndugu yangu, changamuka tafadhali. Ambia msichana ukweli.
Nipatie hiyo title. Hapana, nipatie.
Okay, ona. Fanya hivi Mary.
Fanya hivi, acha kushinda, piga simu.
Twende kwa ofisi. Ah, hata hakuna haja ya kupiga simu.
Kwa ofisi kuna nani? Tunapata nani kwa ofisi?
Huyo madama ako.
Madam gani?
Huyo Alice ako.
Alice anijui, Alice anijui.
Piga simu nani, mpigie simu.
Hakuna haja.
Alice anajua huyu.
Si ananijua.
Alice anijui.
Alice anajua huyu.
Si ananijua.
Anijui, mimi hata hakuna pali uliniambia Alice.
Sikiza. Alice anakujua sababu ya kukuibia.
Eh, hivyo tu.
Hiyo tu, ibia Mary.
Mimi hata simjui.
Sasa wewe unahakikisha,
Hata nimeshangaa najua hadi jina yangu.
Hakuna moto nawashisha hapa
cheki, ngoja. Mbona
Hapana John, hapana John, hapana John,
nani.
unaingilia
nipatie.
John, sikiza, fanya hivi nani.
biashara yangu bana?
Hapana, piga simu, piga simu, piga simu John.
Ali, piga simu. Na wewe na wewe na wewe nitaita mama yako hapa.
Piga simu. Piga simu, hapana, usijaribu.
Kuita mamangu, piga simu John.
Nitaita mama yako hapa.
Hebu piga simu, piga simu. Hebu piga simu, piga simu.
Cheki. Wewe una complicate vitu.
Piga simu.
Bro, I'm not complicating.
Unaona?
Wewe umedanganya huyu msichana.
Sikiza.
Sikiza, amekuletea title. Saizi amekupea, ushampea 247,000.
Ya, nimemkuwa nikimpatia.
Aya, saizi wewe uko na title.
Ya kwanza nikakopa nikamtumia. Nimekuwa nikikopa hii pesa nimtumie. Kwa sababu amekuwa akini pressure. Pesa Mary, pesa Mary. Namwambia si uko job tulia. Amekuwa akini pressure. Imebidi nimekuwa nikichukua maloan kwa watu wengine. Sasa nadaishwa kila mahali. Kuna wengine tunapatana najificha. Hapana, nipatie, nipatie.
Hebu acha kunisukuma kwanza.
Piga simu, piga simu. Piga simu.
Sawa, tufanye hivi kito.
Piga simu.
Sawa. Juu hii ngori yote ni wewe.
Ah, bro, si mimi.
Piga simu.
Wewe piga simu msichana.
Ah, ah.
Piga simu
Tulia kwanza.
Bro, usipofanya mimi nitaita mama ya huyu hapa sasa.
akuje. Alete hiyo document.
Na
Na si umuite tuende.
Piga simu.
Si ati nimuite tuende ndugu yangu, Ulimpea title mkiwa wapi?
Piga simu.
Ulimpea na wapi?
Tulipatana bado kwa barabara.
Ukampea?
Aja nionyesha ofisi.
Mliandikishana mahali?
Hakuna.
Bro, sikiza. Bro, wacha maswali mengi.
Nipatie, nipatie.
Wacha ujinga unaleta.
Piga simu.
Sasa hebu ona.
Piga simu ikuje, piga simu.
Cheki. Mary, nimekuambia hivi. Vitu zote. But mi niko na instead of title iende ichukue do juu hii itakuwa pesa mingi for nothing. Unaona? Unless sasa yeye mwenyewe aende ajichukulie do.
Aya, na sasa mimi nauliza hapo hapo iko sawa. Hiyo ni hiyo venye mliongea. Mimi kitu kinanisumbua. Text ziko kwa simu yako. Wewe na Eliza nani Alice.
Alice.
Mnaongea nini na Alice?
Mnaongea nini na Alice?
Ya kuruka huyu.
Na mimi hata simjui.
Yenye anakuambia ulipe
Alice ananijua aje?
Wewe uko sure ni huyu?
Si ni Mary.
Ni Mary, kuna Mary mwingine? Kuna Mary mwingine?
Sio amesema Mary.
Si ma clients ni wengi.
Mary mwenye anaenda Canada pia, front office pia.
Aya, no, aya, na zote mwenye anaenda Canada na yeye pia
Ngoja.
The same same.
the same
Si hata mama yetu alikuwa anaitwa
Hiyo ni coincidence inakaaje?
Bro, nani? Na wote wameongelea kuhusu title.
Hata mimi niko na kazi inaitwa Mary.
Wewe bro, nani?
Nitajuaje si yeye?
Kwani pia Mary mwingine ametoa title? Oh, hiyo ndio kazi unafanya?
Wewe, harakisha unipe namba ya mama.
Hiyo ndio kazi unafanya? Hapana, usipigie mamangu.
Unanipea namba ya mama
Hapana, usipigie mamangu.
Hapana.
Usipigie mamangu, usipigie mamangu simu.
Sikiza, ona. Wewe kuja hapa.
Hapana, usipigie mamangu simu.
Sikiza, iko hivi.
Hapana,
Nyinyi kama ni kuoana nyinyi muoane mkatiane. Si kuingiza kwa vitu za wazazi hapa mnachukua shamba.
Hapana, usipigie akimadhe. Usipigie, usimpigie aki, usimpigie.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Usimpigie, piga simu, simu, piga simu alete.
Sasa mkishinda hivyo, hakuna kitu tutasolve.
Piga simu, piga simu.
Sikiza bro, usipo nini saa hii mimi naita mama ya huyu.
Piga simu hiyo document ikuje. Piga simu.
Utanipea namba ya mamako nakwambia tu. Hata kama
Seri umuite juu sasa
Hapana.
Wewe utaitoa wewe.
hataki kunisikiza.
Piga simu, piga
Nikimuelezea nikiona anaanza kuelewa, wewe na unaingia na maswali zako tu za ujinga ujinga hapa.
Hakuna maswali nimeingia ndugu yangu.
Piga simu, piga simu.
Ukiona mimi nauliza maswali ya ujinga kwa sababu nauliza kuhusu Alice, Madam Boss.
Pigia huyo mwenye ako kwa ofisi alete. Mpigie mwenye ako kwa ofisi alete.
Alice Madam Boss
Ukitaka kuona Alice, tuende kwa ofisi.
Ofisi gani?
Period.
Ofisi gani?
Hakuna ofisi iko wapi?
Huyu hata sidhani ako na ofisi.
Iko Matu.
For the last 4 months, for the last 4 months, ude mjamuonyesha ofisi.
Hakuna ofisi ako nayo. Umekuwa Amekuwa ukiniambia hivi.
Biashara mmekuwa mkifanyia wapi?
Leo tulikuwa tunaenda wapi?
Kwa barabara tuna meet.
Mnapatana kwa barabara,
Kwa hoteli tunakunywa
Ngoja, ngoja kwanza.
hoteli, kwa
chai.
Ngoja, tulia.
barabara.
Leo tulikuwa tunaenda wapi?
Kwa ofisi kuanzia saa 2, saa hii ni saa ngapi?
Na sasa? Na sasa?
Mlipatana naye saa ngapi?
Amenishindisha stage saa 4 kutoka saa 2.
Hata saa yangu sijui ilienda wapi.
Nimeshinda kwa stage.
Akisema mnaenda kwa ofisi.
Kwa ofisi, kwa ofisi. Alafu akaanza kuniambia Mary, ama tucancel hii deal cause niko na client mwingine ananipigia.
Alikuwa anakuambia hivyo?
Eh, kuna client ananipigia na anatoka Coast, ndio ameshinda akiniambia. Hapana, piga simu document kuja hapa, hiyo title kuja hapa.
Piga simu nani?
Hakuna haja kupiga simu.
Piga simu.
Kwa nini hakuna haja?
Mkitaka kujuana na Alice muende kwa ofisi.
Si ni boss wako?
Si ni hivyo tu. As simple as that.
Hapana, piga simu.
Juu sasa cheki. Mimi sioni Sioni haja.
Piga simu, piga simu. Piga simu, hapana, kuna haja.
Cheki. Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Kuna haja. Aki John, unaweza nifanyia hivi aki kuongea kweli shwari na unajua venye nilikuelezea tu mashida zetu zote aki.
Ngoja. Ah, ah, cheki, nimekuambia Ona, hebu tulia kwanza, tulia kwanza.
Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Hapana.
Simama hapa utulie.
Hapana, hapana, situlii.
Cheki.
Kwa nini unanifanyia hivi kuongea ukweli?
Okay. Ona, tulia kwanza.
Hapana, situlii.
Si utulie.
Natulia nini? Piga simu, piga simu. Natulia nini?
Tulia kwanza bana.
Natulia nini?
Hizi ni gani?
Ni nini natulia?
Juu, cheki.
Natulia nini? Uliniambia naenda Canada.
Na si unaenda.
Na ukaniambia kazi ishatoka.
26 26 ya next month.
Hujanipea document yani.
Si leo ilikuwa tuende kwa ofisi.
26 Na sign, sijai sign anything. Kwani nitaenda tu Canada hivyo?
Na si ndio tulikuwa tunaenda kwa ofisi usaini hizo vitu.
Kwani Canada ni hapa Nairobi ati tunaingia kwa Nissan twende?
Hata passport hauna.
Sina anything.
Na sasa nitakushughulikiaje kama hujaenda kwa ofisi kusaini hizo vitu?
Lakini nishakupatia pesa yangu hiyo 280.
Hujamaliza.
Kwani passport, how much is the passport?
Hujamaliza.
Lakini nimetoa, at least ungekuwa umefanya steps zingine. Hakuna kitu umenifanyia.
Sasa
Nyinyi mmekuwa mkikula pesa yangu na Alice.
hakuna mtu amekula dola yako.
Title mnataka muuze shamba yetu na hakuna kitu kingine tuko nayo ni hiyo shamba tu.
Cheki, fanya hivi. Fanya hivi. Juu uko na haja sana na Alice. We tutajipanga tu.
Si haja na Alice, mimi sina haja yake, hata simjui.
Ona,
Simjui hata huyo Alice simjui.
We tutajipanga naye.
Mimi hata sijui Alice ni nani.
Cheki. Tutajipanga naye tuende kwa ofisi. Hivyo tu.
Hapana, piga simu, piga simu.
Hapana. Sioni haja kupiga simu. Juu hata sidhani kama kuna mtu atashika.
Wazazi wako wanafanya kazi gani?
Wazazi wangu tu ni watu wa vibarua, anaenda na huko analimia mtu, analipwa, anafua nguo.
So ulikuwa unataka kwenda majuu kuokoa familia.
Nilikuwa nataka niende majuu, at least tutoke kwa shida, niokoe wazazi wangu. Niwatoe kwa shida.
Sahii bro, sahii cheki ni saa 7 na nini.
So ikiwa saa 7.
Ai, watu wako lunch bana, hata nikipiga simu hakuna mtu atashika.
Sasa wakiwa lunch ndo watashika.
Hakuna mtu atashika.
Watashika ndio.
Wakiwa lunch ndo watashika nani?
Ebu piga simu.
The only simu naweza piga ni ya ofisi.
Si ndio hiyo utapiga ya ofisi? Si unasema ni kwa ofisi?
Haiwezi shikwa saa hii.
Kwa nini haiwezi shikwa?
Haiwezi shikwa saa hii.
Hapana, utapiga simu.
Watu wako lunch bana.
Utapiga simu.
Hakuna. Sasa wewe iko hivi. Wewe tujipange na wewe tuende kwa hiyo nini? Tuende kwa ofisi. Venye tulikuwa tumepanga leo. Unaona? Juu kama si hawa wasee, cheki.
Hapana, piga
Kama si hawa wasee tungeenda usaini vitu zako, tuandikiane ile duration tutakupea kulipa hiyo 180.
Hapana.
Title nikupatie. Mimi si mimi ndo ulipe title.
Hatuko tumeongea hivyo kitu ya kwanza.
Ngoja, mimi si ndo ulipe title.
Eh.
Mimi tu ndo ningekurudishia hiyo title.
Hatuko tumeongea hivyo kitu ya kwanza.
Unaona?
Hatuko tumeongea hivyo kitu ya kwanza. Nipatie title. Mi Aris sijui ni nani Aris.
Okay, fanya hivi, tuongee tu na usiniongeleshe na hasira, niambie una
Title yangu.
Nini ingine?
Nirudishie kwanza title.
Madam na yeye. Madam, kuna haja mjuane?
Hakuna haja tujuane na yeye.
Na sasa hata tutaenda kwa ofisi kufanya.
Sasa suitishe hiyo title.
Hata hataki kujuana madam.
Piga simu. Najuana na yeye wa nini?
Bro, mimi ndakwambia uitie title na ile pesa alikupea 247,000, sawa?
Ah, pesa sasa ishaanza
Zote.
Tunajuana na madamu wa nini?
process.
Bro, umainiona?
Ishaanza process.
Process gani?
Process gani na hakuna kitu yoyote?
Nani?
Si registration za
Sija sign anything.
Bado unataka hakuna mahali umesign.
passport na hizo vitu zingine.
Hakuna pali nimesign.
Basi hiyo trip ya majuu tumecancel.
Sina passport, sina nini.
Tunalipa, sikiza, si tunalipanga kama agency, hatulipangi individual.
Ama siku hizi Canada watu wanaenda bila passport.
Bro, hebu nione document hii nini imebeba nini?
Sawa. Shift hiyo ingine, hii bag hata hii
Hii bag imebeba nini?
Ebu
hamwezi shika.
Ah, hii bag imebeba nini?
hapana, wacha tuone hata hii bag
Ah,
Hebu
imebeba nini.
tulieni kwanza.
tuone hii bag inaweza kuwa imebeba kitu.
Acha tuone.
Tulieni kwanza.
Hata maybe
Si
Hapana.
title iko hapa kwa bag.
maybe kwa hapa.
Ah, sioni hii.
Mbona unakataa John?
Si
Mbona
Sikiza, hii bag
mngoje
unakataa?
imebeba nini?
kwanza, si mngoje.
Mimi nikikupea vitu zangu nilikutrust.
Bro, hii bag imebeba nini?
Ngojeni kwanza.
Imebeba nini bag?
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Hapana,
Mtu wangu, hebu hii bag imebeba
Ah ah.
wacha tuangalie bag imebeba
nini?
Hapana.
nini.
Ndugu yangu sikia uone.
Ah, hakuna.
Mbona unakataa?
Hakuna
Unaona bro?
Mbona unakataa tuangalie?
bana, hakuna.
John, nipatie title.
Zi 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 zi.
John
Kwa hivyo wewe ni
Hebu tulia
fanya hivi.
mtapeli tu.
kwanza.
John
Hapana, wacha tuone kenye
Tulieni kwanza.
bro, sikiza, tunataka
imebeba.
Tulieni kwanza.
Maybe hata iko hapa na unasema iko
tu tuone ni nini.
Tulieni kwanza.
kwa ofisi.
Maybe hiyo title iko hapa ndio inataka kututoka kwa
Ah ah, hakuna title hapo.
Eh.
mikono saa hizi.
Hakuna title hapo.
Mbona hutaki
Tuangalie tu nini iko hapa.
Hapana.
tuangalie? Mbona hutaki tuangalie?
Ah ah. Hapana.
Mbona hutaki tuangalie?
Title bag imebeba nini?
Imebeba vitu zingine za watu
Bro, si
Hiyo document
wengine.
useme tu vitu za watu.
hiyo
No.
Hizi ni vitu zingine pia za kampuni.
pia mimi niko hapo among cause pia mimi niko kwa process.
Hebu wachana nazo. Ah ah. We, information yako yote iko kwa ofisi, si ndio zimeprint leo?
Mbona yuko hapa?
Bro, hii bag
Mbona
Hizi
imebeba nini?
yuko?
vitu huu dem tulikuwa tume assign hizo vitu zote huko, bag siwezi wapea.
Hapana ndugu yangu.
Ah.
Mbona ulikuwa tunafanyia?
Sasa mnataka tu tuanze vurugu tena basi.
Si tunaanza vurugu bro.
Hapana, wacha tuone kenye imebeba.
Si tunataka si ukuwe tu mwepesi bro. Simu umekatalia, bag umekata. Tuone tu nini iko ndani ya hii bag.
Tuone ni nini
Hakuna,
Sisi hata
iko ndani.
hapana.
hatuvurugani na wewe. Wacha sisi tuvurugane na bag.
Documents, nipe hiyo title.
Hakuna.
Hii bag unafinya finya hivi.
Utaki kupiga simu, utaki kutoa bag, unataka aje?
Hii bag naona ni kama imebeba vitu tu kama manguo venye mimi naona. Hebu tuone bro.
Wacha tuone. Alikuwa ameniambia kuna client mwingine anatoka sijui Mombasa, tusiende kwa ofisi.
Hakuna.
Bro tuone.
Sasa anasema watu wako lunch, hataki tuone kwa bag, wacha tuone.
Bro sikiza uone. Ndugu yangu sikiza. Tuone tu nini iko ndani ya hii bag. Usikuwe mgumu. Mimi hata sikufinyi.
Wacha tuone.
Hebu tuone tu nini iko ndani ya hii bag bro.
Wacha tuone ni nini. Wacha John, wacha tu, wacha tu.
Tuone tu. John tuone tu.
Wacha tu.
Ah, mi sioni haja bana.
Hapana, wacha tuone. Wacha tuone ni nini kwa
Hii
Sasa si ndio
hapo.
bag hata haijabeba vitu za
umeona?
Wacha
Si ndio
maana sana.
tuone.
hiyo basi umeona.
Ulikuwa una travel unaenda wapi?
Wacha tuone.
Ndio umeona tu.
Unataka kupotea?
Na huyu jamaa, umeona huyu jamaa?
Unataka kupotea?
Unaona huyu jamaa anaweza kupiga ngumi, unaona? Umeona?
We bana, cheki.
Unataka kupotea?
Hakuna vitu za mazoezi hapa. Na nguo ziko hapa.
Hebu cheki. Hizi ni vitu zangu za nini?
Na nguo ziko hapa.
Za nini?
Eh?
Ni kama alikuwa anaenda majuu huyu.
Ah, hebu acha bana.
Unaenda majuu na pesa
Unaona nguo ziko hapa?
Wacha, wacha.
yangu?
Umeona nguo nani?
Wewe hebu acha kurekodi hiyo kitu bana.
Wacha tu aone.
Kuna watu tutarekodi tu bro, kwa sababu
Mnatoanishaje vitu zangu bana?
Wacha tu aone. Ni
wewe
Mnarekodiaje?
nini iko hapa ndani?
hakuna venye wewe hizi nguo unaenda wapi?
Ni nini iko hapa ndani?
Ni nguo na hii kitu.
Ah, si ni nguo
Nimekwambia
Manguo ni za nini?
tu.
ni nguo na hii kitu, umeona?
Manguo ni za kazi gani?
Hii kitu si
Manguo ni za kazi gani?
Hapa hata hakuna vitu mingi bana.
Manguo ni za kazi gani?
umeona vitu wako nazo? Angalia.
Hebu
Huyu jamaa mpaka
Nguo
wacha bana.
ako we ako
ni za kazi gani, John? Nguo ni za
Hii ni box
mpaka
kazi gani?
cutter bana. Hii ni box cutter jo.
ngoja. Ako mpaka na kisu. What is this?
Hii si kisu, ni box cutter bro.
Bro, hapana bro. Hii ni kisu, si tunaita.
Ni box cutter.
Bro, maiji ukishikwa na makosa anything yenye uko nayo inaweza kuwa kama silaha.
Ni nini? Hii ni box cutter bro.
Hizi
Ba sasa bro
Eh?
manguo ni za nini?
utatuambia hapa.
Achana na vitu zangu bana.
Nguo ni za kazi gani, John?
Sikiza nani hii bag.
Tulikuwa
We,
Hii ni nini?
tunaenda kwa ofisi, nguo ni za nini?
we hamkuwa na haja na vitu zangu.
Hapana bro.
Uliniambia
Hii si ni
Hebu leta,
tunaenda kwa ofisi, nguo
kisu hii.
hebu leta.
Eh?
ni za nini? Nguo ni za nini?
Hebu leta.
Marcus, hii si ni kisu.
Nguo ni
Hebu leta bana.
Ni box cutter aje hii.
za nini?
Hebu leta.
Sikiza bro, acha nikwambie bro.
Nguo ni za nini? Nguo ni za nini? Na unaenda kwa
Nguo ni zangu
Nguo ni za nini?
ofisi, kwa
tu.
Kwa ofisi unaenda na nguo bro.
ofisi, kwa ofisi unaendaje na nguo?
Kuna document yoyote hapo ya kuonyesha ulikuwa
Hata hakuna document.
Sometimes tunashindanga tu huko.
unaenda kwa ofisi?
Kwani ni nini
Kwa ofisi
Hapana nani?
bana?
utalala kwa ofisi aje?
Ah bro, sikiza sasa wewe
Aje?
Sasa mimi ni msee wa kutravel travel.
unatubeba venye unataka nani?
Wewe uko na haja na nini?
Kutravel.
Kutravel aje?
Wewe uko na haja na shughuli yako na kuenda majuu.
Aya bro, nani madam?
Eh, lakini bado iko kwa shughuli yangu cause hakuna move umefanya.
Wewe fanya hivi, sikiza. Unajua sasa tukinini hivi hakuna venye tutaelewana.
Unasema nafaa kwenda 26.
Hakuna ndugu yangu.
Mi sioni movement yoyote. Sina nini, sina passport, sina anything, hakuna document nimesign.
Ah.
Nitaenda aje?
Sa hizo vitu zote ulikuwa usaini leo. Kama si hawa si ilikuwa tuende leo.
Aje leo na mimi ndio nimeinsist tuende kwa ofisi.
Wewe
Na si
Na tulikuwa nimekuwa nikimwambia John tuende kwa ofisi, tuende kwa ofisi.
ndio wewe umeinsist.
Na hajai niambia mtu kama Aris, hajai nitajia kuna boss.
Sasa hakuna haja nikwambie story za Alice.
Aliniambia yeye ndiye boss. Uliniambia yeye ndiye boss. Na wewe ndiye kila kitu mpaka utahakikisha nimefika Canada ndio uliniambia.
Hakukuwa na haja nikwambie story za Alice mimi. Ngoja
Mbona sasa leo unataka kuingiza hapo katikati watu wengine wanaitwa akina Aris?
Ngoja, mwenye kampuni na mwenye ana run section yake mzima unaonanga nani?
Wewe uliniambia wewe ndiye mwenye ofisi.
Na si ni hivyo tu.
Na sasa unasema Aris na Aris mnaongelea mambo yangu kwa nini?
Ofisi za immigration mimi ndo niko. Hivyo tu.
Wewe na Aris mnaongelea maneno.
Juu yeye ndo yeye ndo mkubwa. Yeye ndo mkubwa.
Mbona simjui?
Yeye ndo
Nafaa kuwa namjua cause niko kwa hiyo process.
Aya, sawa. Fanya hivi, wewe tungeenda na wewe umjue.
Fanya hivi, piga simu, document iletwe hapa.
Ngoja nikuonyeshe.
Piga simu. Piga simu.
Bado masaa, ili labda tungoje mpaka saa 8 ndo nipige simu.
Hapana, utapiga simu saa hizi.
Yeah.
Piga simu saa hii.
Saa hii ni saa 7 na 20.
Ofisi mliniambia mkiingia saa 1 mnafunganga saa 3 ya usiku.
Na si ndio hivyo?
Sasa
Saa hizi ni masaa ya lunch.
masaa ya lunch aje na mnakulia kwa ofisi?
Ah, bana.
Uliniambia mnajicommit tu kwa ofisi.
Wewe sometimes unajua unafanya kitu inakuwa ngumu. Mbona inakuwa ngumu kudeal na wasichana bana?
Si kwa ngumu. Mbona wewe unanificha ficha maneno ingine?
Girls are so difficult.
Mbona unanificha maneno ingine?
Si hivyo. Wewe iko hivi.
Hujai niambia Aris, hujai nitajia Aris.
Hakuna story na kukuficha.
Ofisi unaniambianga iko na huku side za kwenda Matuu, hujawahi nipeleka. Pesa yangu nimekuwa nikikutumia.
Unajua najaribu kukusikiza lakini sikiza.
Umekuwa ukiniambia umekuwa ukiniambia Mary, leo nataka 70K. Nakwambia umeniambia leo gojea nipe 2 days ama 1 day. Na unani pressure. Mbona hutaki nikupressure saa hii? Venye umekuwa ukinipressure nikupatie pesa yangu, nikakupatia title, mbona hutaki nikupressure saa hii?
Okay, Mary, fanya hivi. Juu mimi sina ubaya. Sawa?
Hata mimi sina ubaya, lakini mimi title utanipatia.
Iko hivi. Sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Nilichukua hiyo kitu na hakuna mtu alijua.
Sawa, haina shida.
Hata sizi yangu ajui ama nilichukua.
Wewe wacha nikufanyie hivi.
Anajua tu nakutumianga pesa.
Okay, utakubaliana na mimi kwanza, unisikize, uniambie kama utakubali.
Sawa, sema.
Nataka tufanye hivi. Tupange na wewe twende kwa ofisi. Sawa.
Leo, leo.
Sawa. Whether ni hata ukitaka tuende jioni, usiku, nini hivyo.
Saa hizi dakika. Acha, si unasikia mambo ya jioni na usiku ndio uende ukaniue.
Ah, siwezi nikakufanyia kitu mimi.
Hapana, tunaenda saa hizi. Tunaenda saa hii.
Tumejuana na wewe 4 months.
Ama upige simu.
Juu mimi ni msee tu nimepewa kazi. Mimi nafanya kazi kwa hiyo agency. Alice ndiye madam mwenye agency yenyewe.
Lakini unaona wewe umekuwa ukinitapeli na kutumia pesa.
Unaona? So wewe tukienda utajuana na Alice.
Mimi sikuwa najua. Leo ndio umenitajia Aris.
Madam, nikwambie kitu mimi naweza fanya, the best thing we can do here. Hii kesi ni mzito. Na wewe uwezani na kesi ya mashamba na matitle.
Eh.
Wewe huwezi jua hiyo title kulianza aje ndio ikuje ifike hapa. You might do this, kumbe there's somebody behind this, hata wa familia yenu. You never know.
Ai, ni ufala bana.
Acha nikwambie tu kitu kimoja. The best thing we can do, nataka tu nisaidie namba ya mama yako. Only that.
Hapana. Hapana, usitaje mama yangu hata hapana, hata usimpigie simu hapana.
Na akikutana na hii video,
Unataka niuliwe?
mimi nataka unisaidie namba ya mama yako.
Unataka nifukuzwe kwetu? Hapana, na kuomba usijaribu. Hapana, mama yangu achana na yeye.
Sikiza, mimi nataka namba ya mama yako.
Wacha tukesi hapa John.
Na wazazi wako wakiingia kwa mimi sita kesi kesi na wewe na huyu.
Hapana. Hapana, usiingize mamangu hapa. Aki nitauliwa na nitafukuzwa, nitaishi wapi?
Mimi nimekwambia tu ukweli. Mimi siwezi kesi kesi ya hata kwanza nitakuwa nafanya vitu za ujinga sana kuongea na wewe na huyu jamaa hapa.
Hapana, usiseme hivyo, usiingize mamangu hapa. Usiingize mamangu. Ah, hapana, nakuomba tu tafadhali, achana na mamangu. Mamangu mweke kando kwa sasa.
Unajua nimenotice wewe jamaa bana uko na mambo
Mweke tu kwa kando.
Bro, sina
Hapana, usiweke
mingi.
mambo.
mamangu hapa aki.
Si hivyo sasa mama yake
Sasa mbona nikisema haya?
Nitafukuzwa, nitaenda guy, nakuomba tu, nakuomba.
anaingilia wapi kwa hii story?
Mbona nikisema niite mama ya huyu pia wewe
Usimpigie, hapana.
Mama yake anaingilia si hivyo juu cheki.
hutaki?
Usimpigie wewe John, lete hiyo title wewe John.
Hata yeye mwenyewe hataki mama yake aitwe.
Hebu piga simu iletwe.
Huku sikia akisema, hujasikia akisema title hata hakuwa ameona.
Sikiza bro, huyu msichana anasema
Nitafukuzwa, nitafukuzwa kwetu, nitafukuzwa hadi na guy mamangu hapana.
hakuna mtu wa kwao mmoja kama sio sister yake pekee ndiye anajua anaenda majuu. Si ni ukweli?
Aya, nikuulize
Na wewe
Ni sister yangu tu anajua.
tu swali.
ushachukua title deed.
Niulize tu swali ufala.
Uliza swali ya ufala.
Nakuomba, nakuomba usipige.
Sasa nikiamua kuaruka na hiyo title, juu title iko. Si tu ndo tuko nayo.
Bro, umesemaje? Rudia, rudia.
Nimeuliza nikiweza amua.
Rudia umesemaje?
Nikiweza amua kuaruka mtadu.
Haya, so ushasema kwa kamera tumerecord.
Hapana.
Mtadu.
So ushasema.
Usharekodiwa.
Tusha record, tushaandika chini pale,
Usharekodiwa.
Mtadu.
unaweza amua uruke.
Wewe John, wewe si mtu mzuri.
Nitafanya.
Hebu piga simu,
Ushaweza amua uruke.
Zisi
piga simu
Sasa fanya hivi.
hivyo, unajua
hiyo kitu ikuje nakuomba.
Madam, umesikia venye anasema?
ona Mary.
Eh, nimesikia huyu si mtu
Wewe hata sitaki
Do this,
mzuri. Hata sikuwa
cheki.
do this. Haya.
najua. Sikuwa najua.
Sitaki familia yenu ikuwe involved.
Lakini iko already involved. The moment uko na title yetu, iko involved.
Yeah.
Utasema aje utaki involve na iko already in.
Na hata tu kumaliza kusoma hizi message.
Iko already in.
Ukinipe title uliniambia ni ya yako.
Hata tu kumaliza kusoma hizi message.
Lakini si uliona jina yangu si hiyo.
Sio yenu.
Nilikwambia ni yetu. Na nikakwambia ni mamangu na hakuna mtu alijua.
Sio yenu. Uliniambia mko na shamba, title ni yako. So mwenye title ndio mwenye shamba.
Hapana, sikwambia ni yangu. Hapana, sikwambia ni yangu.
Bas.
Juu ningekuwa nishauza.
Sasa unaona mwenye title ndo mwenye shamba.
That's all I know.
Mnaruku hapa shamba yenu itaenda nani?
Eh.
Si eti ona, mi sina
Title ni ya mamangu, ni ya babangu.
Shamba itaenda.
ubaya.
Haya.
Kito, mi sina ubaya.
Hapana, hapana. Hebu mbona hutaki kupiga
Dem tuende naye kwa ofe huko, nimuonyeshe ofe.
Bro,
simu?
Apewe
nataka mfanye hivi.
Mbona hutaki kupiga simu?
title yake kama anarudishiwa.
Bro, najua kukosa, kufanya makosa si
Siku hizi watu waendi hivyo. Piga simu.
Hakuna.
kukosa, lakini kurudia kosa ndo kukosa. Afanye hivi, Aite mama muende na yeye wewe na yeye.
Eh, hapana, usitaje mamangu, nakuomba.
Sioni haja kuita mama yake.
Na wewe nikikwambia usikii wewe.
Hapana, mamangu achana na yeye. Hapana, usipigie mamangu.
Sioni haja ya kuita mama yake.
Hapana.
Niache muende, niache muende na yeye.
Si ati wache tuende, lakini usipigie mamangu.
Ah, niache muende na yeye.
Wacha tu solve, wacha tu solve.
Sasa mimi sitoki hapa bila mzazi wako.
Wewe tuende tusolve na wewe huko mbele.
Wacha tu solve. Wacha tu solve hii maneno. Usipigie mamangu akitafadhali.
Nani? Msichana?
Nakuomba usipigie mamangu.
Wewe chukua viatu tuende.
Hapana, usipigie mamangu, nakuomba.
Chukua viatu
Mimi kama unataka nikusaidie.
Hapana, please nakuomba.
Mimi nataka
Please. Nakuomba usijaribu kupigia mamangu. Aki nitauliwa, nitafukuzwa hadi kwetu, nitaishi wapi?
Acha kushinda umebeba msee, cheki.
Usimpigie.
Wewe chukua viatu tuende tusolve hizi vitu.
Usimpigie. Usimpigie.
Hata mama yako hatakuwa involved.
Wewe piga simu, title iletwe. Hapana, hebu piga hiyo simu.
Hawezi kuwa involved.
Piga simu.
We baba yako wako, mko na wazazi wako, na wazazi wako wote? Baba na mama.
Eh, hadi baba yako na mama yako, usipige hiyo simu. Hapana, nitauliwa aki, nitafukuzwa.
Cheki, chukua vitu zako tuende. Nikubebe.
Hakuna mahali mnaenda.
Hapana, achana vitu zangu, achana vitu zangu. Wewe piga simu.
Si hivyo, sasa wewe unaanza kuita mama yake ya nini?
Piga simu.
Malizaneni hapo basi.
Mama yake unamuitia nini?
Hebu piga simu. Hapana, wewe piga simu.
Pigia mama yao ni sekunde moja na kunyang'anya tu hiyo simu.
Piga simu, piga simu, piga simu, document kuje.
Niliona venye uliandika Kwanza nipate nisipasword.
Hakuna story na ati kupiga simu. Sasa nimekuambia wako Ngoja, sasa ni saa 7:30.
Aki unaweza nifanyie hivi wote aki, please. Piga tu simu.
Eh?
Piga tu simu.
One Zi, acha kunisukuma.
Hapana, piga hiyo simu, hapana.
Cheki. I'm not the enemy here.
Piga simu.
Listen, I'm not the enemy here. Sawa? Umesikia? Tuende na wewe tu solve hizi vitu pole pole.
Hapana, hapana. Acha kuniambia mambo ya kusolve.
Kama bado kama hauko interested kuenda, tujue process ilikuwa imefika wapi.
Mbona usipige simu?
Tu refund pesa.
Juu hata ofisi hauna. Sidhani uko na ofisi.
Ofisi iko Matuu.
Matuu wapi?
Ilikuwa tuende na wewe.
Matuu wapi?
Sasa hii tuko Ngong, unafikiria tunaenda Kitui, tutatoka
Hakuna ofisi uko nayo.
Sikiza nani, mmeongea sana.
Hakuna ofisi uko nayo.
Hiyo Matuu tutaenda bro. Sikiza.
Hakuna ofisi uko nayo.
Mimi sina ubaya bro, tufanye hivi. Sina ubaya. Niachie udemu niongee tu naye kidogo. Dakika tu 5. Fanya hivi bro, fanya hivi. Kenda tu usimame pale ama uende usimame pale.
Unajua bro, mimi naweza enda na niende.
Bro, enda tu usimame pale. Tutasema we, niache tu niongee na yeye.
Mimi nacheza na mimi.
Enda tu pale. Dakika tu kidogo.
Si hivyo, juu unajua.
Sina ubaya, wacha tu niongee na yeye.
Sikiza, acha nikwambie kitu kwanza kabla uongee na yeye. Dem title yake iko sawa. Sawa? Mimi sikuona, tulia kwanza, naongelesha kito, siwe naongea na wewe.
Iko kwa ofisi.
Wewe iko hivi. Dem title yake iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa. Hakukuwa na haja kushikisha title itoe do na amebakisha only 180,000. 10 eka mzima 180K. Hiyo kitu
Bro, kitu kinanisumbua mimi.
Sawa.
Sikiza bro, okay,
Achana story na Alice. Juu hizo story inaweza kuwa tu umesoma vitu zako hapo ndani.
Ah, haiwezi kuwa coincidence, haiwezi kuwa
Okay, fanya hivi. Fanya hivi. Aya, bro, tunaweza ongeleshana wewe kidogo before niongee na mama. Ah, before tuongee na huyu sasa.
Sawa.
Unipe dakika kidogo. Madam, fanya hivi. Enda pale nyuma ya kamera. Enda tu pale nyuma ya kamera. Enda. Enda tu nyuma ya kamera. Enda hapo tumalizane na huyu msee. Sababu pia mimi nataka tusikizane hii mambo. Si ni ukweli? Ama neja my director? Yeah.